Good morning everybody, my name is Ricky Kisalala. Karibu sana kwenye channel yako pendwa ya Rick Media, channel pekee ambayo inakusogezea stories zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kuwa mwanafamilia wa Rick Media sasa kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, unapatikana kama Rick Media TZ. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered sponsor na Dropzone Technologies, ambao of course ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali ambazo kama vile laptop, printer, lakini bila kusahau kompyuta aina yoyote utaipata ndani ya Dropzone Technologies. Lakini pia Soft Plus ndio ambao wanatupa nguvu zaidi, ambao ni pedi nzuri namba 1 Tanzania. Kikubwa zaidi kwenye entertainment leo hii ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020, msanii wa muziki kutoka nchini Kenya ambaye pia ni baby mama wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Tanasha Donna, leo hii anategemea kuachia EP yake ambayo ameipa jina la Donatella. Of course EP hiyo ya Tanasha ni mjumuiko wa ngoma 4 kutoka kwake Tanasha, ambapo mpaka sasa hivi ameshaachia ngoma mbili, ile ya kwanza ambayo alitoa ambayo ilimtambulisha kwenye muziki, lakini ya pili ameachia ngoma akiwa na Mbosso. Kwenye EP hiyo inasemekana kwamba Diamond Platnumz pia yupo humo ndani. Na leo hii ikiwa ni alfajiri kabisa, ukiwa unafanyika ule uzinduzi wa EP hiyo huko nchini Kenya jijini Nairobi, Diamond Platnumz ameweza kupokelewa na mpenzi wake huyo Tanasha Donna, na of course Diamond Platnumz yuko tayari kabisa kwa ajili ya uzinduzi wa EP hiyo ya kwake Tanasha Donna. Of course Tanasha Donna hana muda mrefu sana kwenye muziki, lakini anakuwa ni moja kati ya wasanii ambao wameachia EP. EP ni ishara tosha kwamba Tanasha Donna pengine baada ya miaka miwili au mmoja anaweza kuachia albamu yake. Sasa hivi ameanza na EP ikiwa ni album ndogo, na Tanasha anakuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamepata mapokezi makubwa sana since ameweza kuachia ngoma yake ya kwanza. Ni ngoma mbili tu mpaka sasa Tanasha ameweza kuziachia, ameweza kupiga chini design ile swala zima la utangazaji sasa hivi bana. Tanasha amekuwa serious sana na masuala mazima ya muziki. Stay with us kupitia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Tutakupa update zote ya kila kitu ambacho kinaendelea nchini Kenya kwenye uzinduzi wa EP ya Donatella ya kwake Tanasha Donna, mpenzi wa Diamond Platnumz na msanii wa muziki akiwa pia ni mtangazaji wa kituo kimoja cha redio nchini Kenya. My name is Ricky Kisalala.